Ishu ya Cedric Kaze ambaye alikuwa kocha mkuu wa kikosi cha Yanga bado inafukuta, bado inazungumzwa, bado mambo yanaendelea, na ameendelea kuweza kukizungumzia pia kikosi hicho cha Yanga hasa kwenye ishu ya usajili, namna ambavyo iliweza kuweza kufanyika. Amezungumzia baadhi ya nyota ambao aliweza kuweza kuwaleta na ni kama anawakataa hivi baadhi ya wachezaji kwa sababu ya kile ambacho aliweza kuweza kunukuliwa nacho kwamba wapo nyota wengine ambao hawana viwango ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Sasa nitakufahamisha kwa uzuri zaidi kuhusiana na kile kingine ambacho amenukuliwa nacho. Hili ni lingine jipya kabisa au ni jambo jipya limejitokeza kuhusiana na aliyekuwa kocha wa kikosi hicho cha Yanga, namzungumzia Cedric Kaze. Dunia ina mambo sana bwana. Mara baada ya kufutwa kazi, mambo maneno yamekuwa ni mengi sana. Pengine huenda Yanga wakaona huruma, inawezekana, na kuweza kumrejesha Cedric Kaze, au mambo yatakuwaje, au hakuna tena nafasi, kwa sababu tumeona amerudishwa yule aliyekuwa kocha wa viungo, ameweza kuweza kurudishwa na taarifa zimetolewa kwamba ameonekana hakuwa na hatia, kwa hiyo uongozi ukafikia adhma ya kumrejesha tena kibaruani. Kwa hiyo huwezi kujua lolote linaweza likaweza kutokea kwa Cedric Kaze ama la. Karibu sana kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini asante kwa kila mmoja ambaye amekuwa akitufuatilia kila wakati, kila nukta kwenye mwendelezo wa taarifa hizi. Tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, itakuwa ni mpango mzima, au hiyo ni ngumu, unaweza kunifuata mimi hapa ni mention kwenye Twitter pamoja na Instagram pia. Natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, Realboy Eva. Kuna mtu mmoja mfuatiliaji wetu kwenye taarifa zetu mbalimbali hapa Voice Kitaa TV, naomba ni mpe kwanza big up. Nimpe big up huyu mfuatiliaji anafahamika kama Tito Bernard, anasema mfamaji haishi kutapatapa. Ni kauli ambayo ameiandika kwenye taarifa zetu. Sasa na mimi naunganishia hapo hapo, inawezekana inaendana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Cedric Kaze aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi hicho cha Yanga na alifutwa kazi siku ya tarehe 7 baada ya kushindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi mbele ya kikosi cha jeshi la polisi kwa maana ya polisi Tanzania. Amesema kwamba yeye alihusika kwenye usajili wa nyota watatu tu ndani ya kikosi hicho, na si kila mchezaji ambaye pengine anatajwa, baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakizungumziwa na kutajwa wengine hawana viwango, lakini yeye anasema kwamba aliwasajili wachezaji watatu tu katika kikosi hicho cha Yanga. Cedric Kaze wakati anakuja, kumbukumbu ziko vizuri, alikuja kuchukua nafasi ya Zlatko Krmpotić ambaye mabosi naye walimtimua au Yanga waliamua kuweza kuachana naye, na aliongoza Yanga kwenye michezo, ilikuwa ni michezo mitano hivi, ilikuwa michezo mitano, ndio michezo mitano, na kwenye michezo mitano ambayo Zlatko alikiongoza kikosi hicho alishinda kwenye michezo minne, lakini alitoa sare kwenye mchezo mmoja ambao ulikuwa ni bao 1-1 walifungana dhidi ya Tanzania Prisons. Kumbukumbu ziko vizuri zina nielekeza hivyo. Kaze akaja akapewa nafasi hiyo na kwanza kukinoa kikosi hicho cha Yanga. Anasema kwamba kuwa alipendekeza na kuweza kuwasajili wachezaji watatu ambao ni Saido Ntibazonkiza ambaye ni kiungo mshambuliaji katika kikosi hicho cha Yanga, lakini mchezaji mwingine ni Fiston Abdul Razaki ambaye ni mshambuliaji pia kutokea kule kule Burundi, na anasema mchezaji wa tatu ambaye yeye alimpendekeza ni Dickson Job kutoka katika kikosi cha Mtibwa Sugar ili kuweza kuongeza nguvu katika eneo la ulinzi. Kwa hiyo hao ndio wachezaji watatu ambao walipendekezwa na kocha Cedric Kaze, au kwa kifupi ndio wachezaji ambao yeye aliwasajili. Wengine ni kama amewakataa hivi au amekataa kuweza kuhusika kuwasajili. Dickson Job, Saido Ntibazonkiza pamoja na Fiston, na amenukuliwa na kusema kwamba nilipendekeza wachezaji watatu ambao walisajiliwa ndani ya Yanga. Hao waliweza kuwa ndani ya kikosi, ila haikuwa katika mapendekezo ya kwangu kwa asilimia kubwa. Wengi niliwakuta kwenye kikosi, hivyo niliendelea kupambana nao na kwenda nao katika hali ambayo nilikuwa nahitaji kwenda nao. Na kuna kile ambacho ameweza kuweza kunukuliwa nacho kwamba baadhi ya wachezaji wamekuwa hawana viwango au ni wachezaji ambao hawakuwa kwenye mipango yake na ni wachezaji ambao wameshindwa kuweza kuisaidia klabu hiyo. Sasa sijui ndio ile kauli ambayo ameisema mmoja wa mfuatiliaji wetu kwamba mfamaji haishi kutapatapa au ni vipi, lakini hao ndio wachezaji wake. Kwa hiyo waliobaki ni wengi wamesajiliwa na uongozi au kama ambavyo amenukuliwa kwamba amewakuta wakiwa katika kikosi hicho cha Yanga. Kwa usajili ambao waliufanya Yanga, wengi walikuwa wanazungumza na wakati ule hata Engineer Hersi Said alikuwa akinukuliwa na kusema kwamba wachezaji wengi wamesajiliwa kwa sababu ya mapendekezo ya kocha. Kocha ndiye ambaye alikuwa anapendekeza kwamba kuna mchezaji fulani na fulani asajiliwe, huyu asajiliwe. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Sasa sifahamu haya yametokea wapi au haya mambo yamekujaje. Na Saido Ntibazonkiza naye taarifa zake zilikuwepo kama umetufuatilia kwamba anatajwa kuweza kuondoka, ila zimekanushwa. Saido Ntibazonkiza bado ni mchezaji halali wa kikosi hicho cha Yanga, lakini wamekuwepo baadhi ya nyota wanazungumziwa kwamba hawana viwango lakini wanazungumziwa kwamba wameshindwa kuweza kuisaidia timu hiyo. Mtu kama Michael Sarpong amekuwa akizungumziwa sana, mtu kama Yacouba na wengine ambao wapo katika kikosi hicho cha kwanza cha Yanga. Wewe unasemaje? Mtazamo wako ni upi? Hebu yaandike maoni yako alafu nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi, na ninakukumbusha tu kusubscribe itakuwa ni poa sana, na baada ya hapo taarifa hizi utakuwa ukizipata kwa uzuri zaidi. Big up sana kwa Ali Hamis, Ali Hamisi, big up sana kwako kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Nimekupata kwa uzuri, assalamu alaikum kwako, lakini pia big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, mwanafamilia pia wa Voice Kitaa TV huyu, na big up nyingine kwenda kwa Patrick Dominic aka Papli Gwanda na wengine wengi tu ambao wameweza kuyaacha maoni yao. Nitaendelea kuweza kuyapitia kwenye taarifa zetu zitakazofuata hapa Voice Kitaa TV, na kukumbusha tu muhimu kuweza kusubscribe, lakini nikutakia wakati ulio mwema. Pumzi bado ninayo, tutakutana tena kwenye taarifa zitakazofuatia hapa.
Kwani shida nini?
Wape salamu.